Wapenzi watazamaji ambao mnanitazama popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mnakumbuka nikiwaambia kwamba Watanzania, kama mnataka kuweza kukuwa na taifa ambalo ni nzuri, maandamano yale yangeendelea mpaka huyo mama atoke mamlakani. Mkiacha akikula kiapo cha kuingia ofisini kama rais, ataanza kuwatesa. Mateso yameanza baada ya kuapishwa Jumatatu tarehe 3 Novemba mwaka 2025. Samia Suluhu, rais wa Tanzania, ameleta mabadiliko mapya. Nitakuwa nawafahamisha mabadiliko baada ya mabadiliko mengine. Kwa sasa hivi niruhusu niwapee mabadiliko ambayo yataanza kutekelezwa kuanzia siku ya Alhamisi tarehe 6 Novemba mwaka 2025. Upende usipende. Kuna ujumbe ambao nimeweza kupokea kutoka kwa Wizara ya Mawasiliano Tanzania. Inasema hivi: hapa kuna mabadiliko muhimu kuhusu sheria mpya za mawasiliano kwenye WhatsApp na simu za WhatsApp, simu za sauti pamoja na video ambazo zitatekelezwa kuanzia kesho Alhamisi tarehe 6 Novemba mwaka 2025. Upende usipende. Mabadiliko ya kwanza, mawasiliano yote yatarekodiwa. Ukinipigia simu, hello Ezra, mambo vipi? Hapa huyu mama anatutesa. Unaona tufanye nini? Wizara ya Mawasiliano Tanzania kuanzia kesho itaanza kurekodi mawasiliano yote ambayo yanafanyika Tanzania. Iwe unapigia mtu video kwa WhatsApp au iwe unapigia mtu audio call ama sauti kwa WhatsApp, hizo zote zinarekodiwa. Ukinipigia video call tunaonana moja kwa moja, tunazungumza, halo, ni aje? Poa sana. Huyu dikteta wetu hapa Tanzania anatuangamiza. Jua kwamba huo ujumbe unarekodiwa na serikali na wanajua ni mtu fulani anazungumza. Huyu mama amegundua kwamba wananchi wa Tanzania wamtaki, sasa ameanza kuwatesa. Tulia. Wameleta mabadiliko 11 ya WhatsApp na bado tuko namba 1. Usishtuke, sikiliza, tukifika namba 11 utafanya nini jamani? Badiliko la pili, nakala za rekodi za mawasiliano zitahifadhiwa. Yaani tumezungumzia tu kwamba ukinipigia audio call kama uko Tanzania, ukinipigia video call kama uko Tanzania, hayo mawasiliano nimekuambia yatarekodiwa na yatahifadhiwa na serikali. Namba 3, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine ya kijamii itafuatiliwa. Yaani sasa serikali itaajiri wapelelezi. Tuko na vijana wa Tanzania ambao wamekuwa wakizungumza online, wanachapisha machapisho, watakuwa wanafuatiliwa. Unajua nini mpenzi mtazamaji? Mnakumbuka vizuri nchini Kenya kitu ambacho kiliweza kumobilize, kukusanya vijana wakaandamana ni mitandao. Vijana walikuwa wanazungumza tu upande wa TikTok, upande wa Twitter. Vile vile kitu hicho kiliweza kutendeka Tanzania. Upande wa Twitter, upande wa TikTok, upande wa Facebook, Instagram, vijana walikuwa wanajipanga jinsi ya kufanya maandamano. Na serikali ya Tanzania imegundua kwamba vijana hawa maandamano yao yaliweza kupangiwa online. Naomba unisikilize vizuri.
Sasa serikali itaajiri watu ambao watakuwa wanafuata machapisho ya vijana wa Tanzania online. Ezra amezungumza nini? Kama Ezra ni Mtanzania anafuatwa. Jafet amezungumza nini? Anaishi wapi? Anazungumza vibaya kuhusu Dikteta Samia, anafuatwa. Hilo ni badiliko la tatu. Badiliko la nne, naomba mnisikilize na mnisikilize kwa makini sana. Badiliko la nne, vifaa vyako vitakuwa vinaunganishwa kwenye mfumo wa wizara. Vifaa vyako vitakuwa vinaunganishwa kwenye mfumo wa wizara. Unaona, simu yako itakuwa inaunganishwa kwenye Wizara ya Mawasiliano Tanzania. Ukipiga simu wanajua huyu mtu anapiga simu kutoka sehemu gani. Naomba mnisikilize Watanzania, naomba mnisikilize na Wakenya. Ukipiga simu watakuwa wanajua huyu mtu anawasiliana na mtu fulani na huyo mtu fulani ako wapi, wanapanga hili na hili. Namba 5, hizo ni sheria ambazo zimetumwa. Zinasema hivi: jihadhari, usitume ujumbe mbaya kwa mtu yeyote. Sikia vitisho ambavyo wameanza, eti kwamba jihadhari, usitume ujumbe wowote baya kwa mtu yeyote. Kumbuka kwamba kuna hizi video za mauaji ambazo zimekuwa zikisambaa online, WhatsApp, hata mimi mwenyewe nimekuwa nikitumia Watanzania. Hizo ndizo wanataka kuuza vitisho, hizo video sisifike mbali, kwa sababu kumbuka kwamba nimewaeleza ICC imeanzisha uchunguzi Tanzania. Hawataki hizi picha, video ziweze kusambaa. Lakini cha kushangaza, Watanzania ambao wamekuwa wakiniomba hizo video tangia asubuhi, mimi Ezra kutoka hapa nchini Kenya ninaweza kuzituma mpaka WhatsApp yangu inanionyesha kwamba imetuma, lakini yeye pale Tanzania mahala ambapo alipo ananiambia kwamba umenitumia kaka, lakini sasa nikizifungua zinakataa. Sio yeye peke yake, sio wawili, zaidi ya 20 ambao nimewasiliana na wao leo. Unatuma ujumbe anausoma vizuri, lakini ukituma audio kufunguka ni matatizo. Ukituma video kufunguka Tanzania ni matatizo. Hayo ndiyo mabadiliko mapya ambayo wameweza kuleta. Mabadiliko ya sita inasema hivi: waambie watoto wako, ndugu zako, jamaa, marafiki na watu unaowafahamu kwamba wanapaswa kuwa makini na wachache kwenye mitandao ya kijamii. Eti kwamba wanapaswa kuwa makini. Eti ambia watoto wako, ambia ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako na watu unaowafahamu kwamba wanapaswa kuwa makini wasikashifu serikali ya Dikteta Samia. Yaani wamegundua kwamba wananchi wameweza kumulika Dikteta Samia jinsi ambavyo aliweza kuwaua wananchi Tanzania. Sasa hivi Dikteta Samia ndiye anazungumziwa online, yale maafa ambayo aliweza kusababisha Tanzania. Hataki maneno hayo yaendelee kuzungumziwa, na ndio maana ameweza kuleta sheria hizi za vitisho, eti waambie watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki na watu unaowafahamu kwamba wanapaswa kuwa makini na wachache kwenye mitandao ya kijamii. Huu ni upuzi. Hii ni njia moja ya kutaka kuzuia wananchi kupiga msasa serikali ya Samia Suluhu Tanzania. Si kuna kitu ambacho kinaitwa freedom of expression na kuna kitu ambacho kinaitwa freedom of speech, uhuru wa mazungumzo na uhuru wa kujieleza. Huo ndio Samia Suluhu anataka kukanyagia Tanzania. Namba 7, usitume machapisho au video mbaya dhidi ya serikali kuhusu siasa au hali ya sasa. Unasikia? Vitisho. Yaani Sikia venye wanasema eti Mtanzania ambaye yuko Tanzania asizungumzie siasa, asizungumzie hali ya siasa ya sasa hivi Tanzania ya mauaji. Yaani nimekueleza kwamba wanajaribu kila namna kumsafisha dikteta Samia kwa sababu picha yake imejulikana kimataifa kwamba yeye ni muuaji. ICC imeanza uchunguzi Tanzania. Haya, idara ya Tanganyika Law Society ikawaomba Watanzania kuwatumia video za mauaji kwa nambari ambao waliweza kuitoa. Sasa Tanzania na serikali ya Mama Samia Suluhu, ili kuwatisha Watanzania wasitume kanda hizo, wameweza kusema kwamba eti usitume machapisho au video mbaya dhidi ya serikali kuhusu siasa au hali ya sasa. Huo ni upuzi. Eti Watanzania wasizungumzie siasa, eti Watanzania wasizungumzie mauaji ambayo yametendeka Tanzania. Huo ni udikteta. Huo ni udikteta bana. Watanzania bana, mnapaswa kuamuka ili kuweza kukataa hii situation. Mimi naona badala ya kutulia, badala ya Mama Samia kutulia, hasira za vijana wa Tanzania zipoe, anaendelea kuzichochea sasa ziamke upya. Na sasa vijana wakiamka upya watalipua taifa. Sheria marekebisho namba 8 au kipenda mabadiliko namba 8. Kwa sasa ni kosa kuandika au kutuma ujumbe mbaya kuhusu swala lolote la kisiasa au kidini. Kufanya hivyo kunaweza kusababisha kukamatwa bila waranti. Eti Mtanzania akisema kwamba Samia alifanya vibaya kuwaua vijana wa Gen Z Tanzania, anaweza akakamatwa bila waranti. Sikia vitisho? Hawataweza. Mimi ndio nakwambia hawataweza, ila kitu ambacho wanataka ni perception. Perception, yani dhana isambae kwamba ukifanya hivi utakamatwa, ukifanya hivi utakamatwa, lakini hawatakamata wote. Kitu ambacho wanataka kukifanya ni hichi, wananchi wasahau kabisa mauaji ambayo yalitendeka Tanzania. Kwa sababu hebu jiulize, eti ukizungumzia siasa, ukichapisha kuhusiana na matukio ambayo yaliweza kutokea Tanzania, mauaji, eti unaweza kukamatwa bila waranti. Hivyo ni vitisho, vitisho vya ujinga, na hivyo vitisho vinataka ile hali ambayo iko Tanzania isaulike kabisa. Eti kwa sasa ukizungumzia masuala ya siasa kuhusu serikali unaweza ukakamatwa. Huu ni ujinga. Namba 9, wakasema hivi, polisi watatoa taarifa kisha kufungua kesi za uhalifu wa mtandaoni ambayo ni jambo serious. Eti mimi Ezra kama ni Mtanzania niende online niseme Mama Samia alikosea kwa kuamuru maafisa wa polisi kwenda kuwaua wa Gen Z kwa mauaji ya kimbali, eti nitakamatwa na maafisa wa jeshi la polisi Tanzania, nipelekwe kwa kituo na hao maafisa wa polisi ndio watanifungulia kesi. Unasikia vitisho hivi? Ni vitisho ambavyo wameleta kwa sababu wamegundua Watanzania wamewaka online, wamechapisha matukio yote ambayo yalitendeka Tanzania na dunia nzima imeweza kuona jinsi ambavyo hali ilikuwa. Sasa wameamua kutumia vitisho ndiposa kupoesha hali halisi. Eti polisi watatoa taarifa kisha kufungua kesi za uhalifu wa mtandao ambao ni jambo serious. Mpaka wametumia kizungu kimombo, jambo serious. Namba 10 wanasema hivi, wanachama wowote wa kikundi, yani WhatsApp group, wanachama wowote wa kikundi, waendeshaji, tafadhali fikiria swala hili. Yani kama mko na WhatsApp group, Nyinyi wa Tanzania, nyinyi wa Kenya, eti kwamba kama mko na WhatsApp group mnazungumzia siasa pale, eti kwamba chukua hii tahadhari, mtamulikwa na serikali, eti tukichati hivi bla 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 itakuwa inaangaziwa. Huo ni upuzi bana, hivyo ni vitisho. Kenya walitutisha hivyo mpaka wakachoka. So hivi ni vitisho vya kutaka kupoesha hali halisi ya Tanzania, hali halisi ya sasa hivi. Baada ya maandamano, machafuko yakatendeka. Baada ya machafuko, video zimetoleka, yani zimetolewa, zimefuja online. 11 ikasema hivi: jihadhari usitume ujumbe mbaya, na kila mtu ajue na achukue tahadhari ya mada. Eti usitume ujumbe mbaya kuhusu serikali, usizungumze vibaya kuhusu Samia dikteta. Kuwa makini na yote kwenye kikundi. Taarifa muhimu kuhusu sheria mpya za WhatsApp kwa wanachama wa kikundi. Sikiliza taarifa mpya za wanachama wa kikundi kama uko WhatsApp groups. Sheria ya kwanza, ukiona tiki moja ya buraki, ujumbe umepelekwa na serikali au yule mwenye ulikuwa unatumia. Tiki mbili za buraki, ujumbe umefika. Hapo ni Tanzania, sio Kenya. Alama mbili za blue, ujumbe umesomwa. Blue tick mbili, ujumbe umesomwa. Sheria ya nne, alama tatu za blue, serikali imechukua noti ya ujumbe. Yaani kwa kawaida tumezoea blue tick mbili, lakini ukiona WhatsApp yako imeongeza zimefika blue tick tatu, eti kwamba serikali imeanza kusoma, eti kwamba serikali imechukua noti ya ujumbe, imeanza kusoma ujumbe wako. Sheria namba 5, alama mbili za blue na moja nyekundu, serikali inaweza kuchukua hatua dhidi yako. Sikia vitisho, huu ni ujinga bana. Hili vitisho navyo bana. Tanzania mnataka kukaliwa. Niliwaambia kwamba kama mlikuwa mnataka kujiokoa mngeendelea na maandamano, kwa sababu tunaelewa haya mambo. Lakini kutokana na kwamba maandamano yameisha Tanzania, huyu mama anataka kuwakalia. Sikia sheria ambazo amezitoa. Eti ukiona alama mbili za blue alafu moja nyekundu, hiyo moja itatoka hapo nyekundu, serikali inaweza kuchukulia hatua dhidi yako. Eti ukinitumia ujumbe ni usome alafu na serikali isome, utaona alama mbili za blue, blue tick, alafu red moja, zitafika tatu. Eti kwamba sasa serikali imekwisha soma. Aya, namba 6, moja ya blue na mbili nyekundu, serikali inachunguza taarifa yako. Eti kama umetumia mtu ujumbe kutoka Tanzania alafu tiki moja ni ya blue, mbili nyekundu, eti serikali imeanza kuchunguza taarifa yako. Namba 7, alama tatu za nyekundu, serikali imeanza kuchukua hatua dhidi yako na utapata wito wa mahakama hivi karibuni. Kuwa raia mwema na shiriki na marafiki zako. Unajua huu ujumbe nimeweza kupokea kutoka Tanzania na nina imani kwamba kuanzia kesho Watanzania wote watapata ujumbe kama huu. Mtatumiwa. Mimi huwa napokea taarifa hizi mapema, mtatumiwa taarifa hizo. Wacha niweze kueleza. Dikteta Samia na serikali yake wamekuwa wakifanya juhudi za juu chini kuweza kuhakikisha kwamba wanatuliza hali ambayo inaendelea Tanzania, hali ya kuendelea kuzungumzia maafa ambayo yaliweza kutokea, hali ya kuendelea kusambaziana video za mauaji, haswa wakati huu ambapo Tume ama ukipenda mahakama ya jinai IEBC imeanzisha uchunguzi dhidi ya dikteta Samia. Sasa hawataki kitu ambacho kinaitwa ushahidi uweze kutolewa kuelekea kwa mikono ya waendesha mashtaka ya Tanzania, yani maendesha mashtaka ya ICC. Eti kwamba tukitumiana ujumbe WhatsApp, ujumbe ambao umeweza kubeba taarifa kamili jinsi ambavyo matukio yaliweza kutendeka, eti kwamba nikizungumzia jinsi ambavyo wananchi waliweza kuuawa online, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram, eti serikali itanichukulia hatua. Hebu sikia sasa hizo sheria ambazo wameleta Tanzania. Hizi sheria ni za kutaka kuwanyamazisha wananchi. They want to limit the freedom of expression. Wanataka kupunguza mwendo kasi wa mazungumzo. Na ndio maana utakuta kwamba chaneli nyingi kutoka Tanzania ziwezi zikazungumzia mambo ya siasa. Kwa nini? Kutokana na haya mabadiliko ambayo wameyaleta mapya. Nina imani umeweza kuyasikiliza kutokea mwanzo mpaka mwisho. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Naomba niweze kupata wazo lako. Ikiwa unataka kujisomea mabadiliko haya, nitafute WhatsApp nikutumie. Hivi ni vitisho wanatoa, vitisho ambavyo hata viwezi vikasaidia kuzima maandamano. Acha niwaibie siri wa Tanzania. Nchini Kenya mwetu, baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z mwaka 2024, William Ruto alijaribu kututisha jinsi ambavyo Samia anawatisha, lakini hakuweza. Akajaribu kuleta sheria ya kuwatisha Wakenya, haikufanya kazi. So Samia haya mambo ambayo anayafanya si mageni, anaiga kutoka kwa dikteta William Ruto ambaye ni rafiki yake. Kumbuka kwamba William Ruto na yeye alikuwa ni rafiki wa ICC, amewahi pelekwa ICC, mahala ambapo Samia naye anaelekezwa. Wazo lako ni lipi? Umepokeaje hizo sheria mpya?